Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunajifunza mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha au ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Leo nataka nijibu swali ambao watu wengi huwa wanauliza, je, niwekeze au nilipe madeni? Unaweza ukawa unataka au na malengo yako ya kuwekeza lakini bado una madeni. Kwa hiyo ni kipi ambacho kinashauriwa zaidi? Je, uwekeze ama ulipe hayo madeni yako? Kabla ya kujibu hili swali, nadhani kuna vitu vingi ambavyo lazima uviwaze kwanza kabla hujawaza je, ulipe madeni ama uwekeze, na huwa inategemea mtu hadi mtu. Lakini naona wataalamu wengi wa kifedha huwa wanashauri kabla hujaanza kulipa madeni yako angalau uwe na mfuko wa dharura au inaitwa emergency fund. Emergency fund ni mfuko ambao kitu chochote kikitokea una hela ambazo umeziweka kwa ajili ya dharura yote ambayo wewe mwenyewe haukuipanga, haukutegemea itokee, ili haukupanga itokee, kwa hiyo unatumia hizi hela ili uweze kusuluhisha hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaamua kwenye mfuko wako wa dharura unaweza ukawa shilingi ngapi. Kwa mfano ni Mtanzania, unaweza ukaamua kulingana na maisha yako, jinsi unavyoishi, inategemea sana kiasi cha mfuko wa dharura ambao unaweza kuwa nacho, labda milioni 1, lakini unaweza ukaamua kwamba naweka hii hela ya dharura alafu ndo nitaanza kulipa hili deni langu. Kwa nini nasisitiza kuwa na mfuko wa dharura? Hautaki kujikuta kwenye sehemu ambayo unalipa deni alafu ghafla hauna hela yoyote, dharura inatokea, unajikuta kwamba unaanza tena kukopa tena zaidi, unalimbikiza madeni yako. Kwa hiyo huu mfuko utakusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo ndio unapanga mikakati ya kulipa madeni yako, lakini hapo hapo unakuwa umeweka kiasi fulani ambao dharura yote ambao haukupanga ikitokea, una hela ya kwako wewe mwenyewe ambayo unaweza ukaitumia ili ukatatua hilo tatizo. Kwa hiyo cha kwanza nadhani uwe na mfuko wa dharura, umeweka shilingi fulani hata kama ni 500,000, kulingana tu na wewe unakuwa umeweka, alafu hapo ndo unapoamua kwamba sasa haya madeni yangu ni yapi, nitaanza kulipa madeni yapi, unaanza kupanga sasa mikakati ya kulipa madeni. Kitu kingine ambacho lazima ufikirie wakati unawaza je, niwekeze ama nilipe madeni, ni je, riba ikoje? Kuna wakati mwingine unakuta kwamba labda hiyo riba ya deni ni ndogo sana, ukiwekeza unapata faida kubwa zaidi. Unaweza ukaamua basi nitawekeza wakati naendelea kulipa deni langu taratibu taratibu. Lakini ukumbuke saa zingine unaweza ukawekeza lakini faida haijawa guaranteed. Sio lazima utapata faida. Unaweza ukawaza kwamba nitawekeza nitapata mara mbili mara tatu ile hela, lakini ghafla huu mtaji wako wote ukapotea kwenye ile kuwekeza. Kwa hiyo lazima hivi vitu uweze kuviangalia kwa kina zaidi. Ndio unaweza ukawa tempted kwamba nikiwekeza nitapata faida kubwa, lakini je, huo uwekezaji wako una guarantee kwamba mtaji wako hautapotea? Na hii sio kusema kwamba kuwekeza ni vibaya, hapana. Lazima tuwaze tunawekeza kwenye nini. Kwa mfano unawekeza ili kujiendeleza ama unawekeza kwa ajili ya biashara na unajua kwamba nitapata faida hii ili nisaidie kulipa hilo deni vizuri zaidi. Lakini kwamba labda unachukua tu hela, unayo hela lakini hautumii labda kwenye kuwekeza ama hautumii kwenye kitu cha msingi, ni heri ungekuwa umewekeza, umelipa hilo deni lako. Kitu kingine ambacho lazima tuwaze wakati tunawaza kulipa, je, tutalipa madeni ama tutawekeza? Lazima uwaze je, kipato chako kinatokea na nini? Je, umeajiriwa ama wewe ni mfanyabiashara? Kwa mfano wewe ni umeajiriwa, na ningekushauri zaidi kama una sehemu nyingine ya kupata kipato, inaweza ikawa rahisi zaidi kwako kuamua kwamba unalipa ile deni haraka. Lakini kama labda wewe ni mfanyabiashara na unajua biashara yako vizuri, unajua kabisa nikiwekeza hapa nitapata faida na nitaweza kulipa hiyo deni yangu, ni vizuri zaidi ukaendelea kuwekeza huku unaweka mikakati kwamba yale madeni uliyokuwa nayo unapunguza. Ama hutaki kufikia sehemu kwamba ndio umewekeza ndio unapata faida, lakini madeni yanakuwa makubwa sana, mwisho wa siku waje hata kwenye hiyo biashara yako wakaichukua. Hapana, lazima wewe mwenyewe pia uwe umepanga mikakati kwamba je, nitalipaje haya madeni, wakati huo huo naendelea kuwekeza kwenye biashara yangu. Kitu kingine ambacho lazima tuwaze wakati tunawaza je, tutawekeza ama tutalipa madeni, ni kujijua tu binafsi. Je, wewe binafsi ukoje? Unajua kuwa na deni Saa zingine unaweza kukuta inatupa hata msongo wa mawazo, unakuwa una mawazo sana, una madeni. Inawezekana labda hata ungewekeza ingekuwa vizuri zaidi kwako, lakini kuna vitu vingine ambavyo hawezi kuviquantify, kwamba huwezi hata labda una masongo sana ya mawazo ama wadeni wako wanakudai kila siku, wewe mwenyewe unachoka kudaiwa. Unaweza tu ukaamua kwamba okay, basi sitaki hizi stress zote, nataka amani. Kwa hiyo unakuwa unalipa tu haraka ili uwe tu na peace of mind. Mara nyingine unaweza kukuta ndio ungewekeza ungepata faida zaidi, lakini inawezekana ile emotional cost, ile emotional toll kwamba unakuwa unawaza sana, labda nina madeni nitalipaje, au wadeni wako wanakusumbua kila siku. Inawezekana kwamba utachagua ulipe madeni yako badala ya kuwekeza. Kitu kingine ambacho unaweza ukawaza wakati unawaza je, ulipe madeni yako ama uwekeze, ni kwamba je, unaweza ukafanya vyote kwa wakati mmoja. Sio lazima kwamba ulipe madeni yote ndio uanze kuwekeza. Hapana, unaweza ukawaza kwamba je, naweza nikaendelea kulipa madeni yangu kidogo kidogo wakati na endelea kuongeza uwekezaji wangu. Na hii inakuwa vizuri zaidi kwa sababu mpaka unakuta deni linaisha na pia umekuwa umewekeza. Lakini cha muhimu zaidi lazima tuwaze, je, hizi riba ni zipi? Kwa sababu usije ukakuta kwamba unawekeza lakini hiyo faida ambayo ya kuwekeza ni ndogo, na wakati unakuwa unalipa hela kubwa sana kwenye riba kwenye haya madeni yako. Kitu kingine lazima uwaze ni kwamba je, haya madeni yako yote ni shilingi ngapi? Je, ni kubwa sana? Unajua kuna siku nyingine kama deni ni kubwa sana unaweza ukaamua ili pia nipunguze msongo wa mawazo ama nipunguze tu ile deni, nianze tu kulipa ile deni mpaka liwe lidogo kabisa ama nilimalizie. Kwa hiyo lazima hivi vitu vyote huwa umeviwaza. Mara nyingine unaweza kukuta deni lako ni dogo, labda usipowekeza mwezi mmoja, miezi miwili, unakuta umeshalipa ile deni lako. Mara nyingi sana unashauriwa kwamba lipe basi ile deni ili uwe umemalizana nalo, uendelee kwenye hivi vitu vingine kama ni kuwekeza ama kufanya vitu vingine. Kwa hiyo lazima pia uangalie, je, ukubwa wa deni lako likoje? Ni kubwa sana, ni dogo? Je, ufanye nini ili uweze kulipunguza ile deni? Kitu kingine ambacho lazima tuwaze ni je, umri wako ni gani? Una umri gani? Mara nyingi tunashauriwa kwamba usistaafu wakati una deni. Kwa hiyo kama kipindi hiko unakaribia kustaafu, lazima uanze madeni yako ni yapi, je, nitalipaje haraka haraka ili mpaka ninastaafu nisiwe na madeni. Kwa hiyo lazima pia uangalie umri wako. Ukiwa kijana pia, ukiwa kijana unaweza ukawa unaweza kumudu kuwa na madeni kwa sababu ndio bado una nguvu, unaweza ukafanya kazi ukapata hela zaidi ukalipa madeni. Lakini unavyozidi kuwa mkubwa, ukiwa unakaribia kustaafu, lazima uwaze ndio unatakiwa uwe unawekeza na uwe umeshawekeza kwa ajili ya kustaafu, lakini pia lazima uwaze kwamba usiingie kwenye kustaafu na madeni. Haya ndio yote kwa leo, haya ndio mawazo yangu au vitu vya kufikiria wakati unaanza, je, niwekeze au nilipe madeni yangu? Nyie huwa mnafanya nini au mna ushauri mwingine upi zaidi? Mnaweza pia mkajaza hapa kwenye comment section. Kama una swali lolote unaweza kuniuliza kwenye comment section. Tutakutana tena wiki ijayo. Kwaheri.